Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Wakati upande wa pili wakiaga watu ama wakitoa thank you kwa nyota ambao hawatakuwa nao msimu wa mwaka 2024 2025, Yanga Sports Club nao kupitia afisa habari wao Ali Shaban Kamwe amesema wao kuanzia Julai 1 wataanza kushusha vyuma vipya. Bila shaka hata thank you wataanza kuzitoa tarehe 1 kwa sababu tuna imani pia kuna nyota ambao hawatakuwa miongoni mwa kikosi cha Yanga msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa nikinukuu maneno ya afisa habari ama mwenyewe kama ambavyo anajiita mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shaban Kamwe anasema kuhusu Okrah na wachezaji wengine tutaanza kutoa taarifa zao kulingana na ripoti ya mwalimu kuanzia Julai 1, 2024. Pia tutaanza kuwatangaza wachezaji tuliowasajili. Tumechelewa kuwatangaza kwa sababu wachezaji hao huko waliko toka vilabu vyao vinachelewa kuwapa ITC. Bwana, kumbe wananchi kuna wachezaji wanawahitaji lakini vibali bado hizo timu hazitaki kutoa. Akaendelea kwa kusema toka uongozi huu wa Engineer Hersi na kamati yake tendaji uingie madarakani, usajili wa Yanga huwa unafanyika wakati ligi zinaendelea. Tulipingwa sana kwa kusajili kupitia YouTube, ndio maana licha ya usajili kuwa kamari, ndio maana unaona makosa yetu yamekuwa 0.5%. Kwenye usajili kila tukipiga tunapata usahihi wa 95% ya usajili wetu. Tena mwaka huu tuna bahati sana, Gamondi kapendekeza mwenyewe na kuona upungufu wake ni wapi tumuongezee. Tutaanza kushusha vyuma vyetu kuanzia Julai 1 na kutaja tunawaacha. Baada ya hapo waandishi mtafahamu wapi tutaenda wiki ya mwananchi na tutacheza naye nani. Kisha tutatulia kuwasubiri wanaotufurahiaga zaidi wakati wa msimu wa usajili, tuwaonyeshe madeni yetu yalipo. Lakini pia afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga aliweza kuzungumza, sijui kama ni utani au aliweza kumaanisha kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuwa miongoni mwa klabu ambayo ina madeni mengi sana na utani ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii wakirushiana maneno yeye pamoja na afisa habari mwenzake Ahmed Ali, na akaweza kusema ni kweli wao kama Yanga wana madeni na msimu wa mwaka 2024 2025 wana madeni makubwa matatu ambayo wameondoka nayo, na hayo kiuhalisia ni lazima waweze kuyalipa. Deni la kwanza ni kuweza kuchukua ubingwa wa CAF Champions League msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini pia deni la pili ni kuweza kumtambulisha mchezaji ambao wao wamemchukua, na sio kwamba wanaota, lakini wamemchukua kweli, yani watamtambulisha siku ya wiki ya mwananchi. Lakini pia deni la tatu ambalo amelizungumzia baada ya kumfunga Simba goli 7 katika zote zile mechi mbili za msimu wa mwaka 2023 2024, basi deni jingine ni kumfunga Simba goli 10. Yani hilo ni deni ambalo wamelichukua kwa mujibu wa mashabiki wao ambavyo wanahitaji kuelekea msimu wa mwaka 2024 2025. Habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Kama wewe ni mwenzangu na mimi unapenda michezo ya kasino, huku ndo kwake. Spini kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia gari na Toyota Harrier, bila kusahau Nissan X-Trail. Lakini pia shilingi milioni 1 zinatoka kila siku kupitia PMBet. Kama utashindwa kupata gari, basi washindi watano kila siku wanapata pesa taslim. Yani huku bwana iko hivi, una spini kwenye kasino pale kuanzia shilingi 500 au shilingi 200, lakini sisi tunakwambia cheza kuanzia shilingi 500 ili uweze kuingia kwenye leaderboard ambayo itakupa nafasi ya wewe kuweza kujishindia gari na Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Unashinda kibunda chako, lakini pia unapata nafasi ya kupata zaidi. Sehemu ni pekee tu pmbet.co.tz ndiyo habari ya mjini. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, hadi wakati mwingine tena.